Nikwambia ukiambiwa letu kipindi koma safa.
Naam. Kama sawa.
Kumekucha.
Koma safa.
Dr. Mohamed.
Kama
Dr.
Koma safa.
Mohamed.
Koma safa.
kwani baada ya Mungu.
Dr. Mohamed.
Niambie.
Kwenda wewe bleach hizo kama za nani?
Niambie. Niambie.
Za ngoma.
Niambie.
Pacome bei kubwa dadangu milioni 6.
Bila biriani leo umelishuhudia.
Subhanallah.
Pila mgunda leo umeliona, umetoka nyumbani kwenu umekuja kutazama.
Naam.
Umeonaje mechi leo ndugu yangu? Pila mgunda limeingia mjini, haki ya Mungu utopolo mtakoma. Niambie ndugu yangu.
Nimeona Sindimba, hii sio mashairi Sindimba aliyopiga Dr. Mohamed. Bwana, Simba leo wamecheza. Ni klabu ambayo imewaumiza wengi matokeo yao, matokeo ambayo hata goli moja Simba ilikuwa anaumiza, lakini leo kidogo wamejipatua, wamemfunga Azam ambaye mimi natumaini wote wao ndo wanagombana sasa hivi kwa sababu ubingwa si tayari. Wao ndo walikuwa wanagombana. Kwa hiyo nadhani ashaji kwa mwakani kwa ubingwa ni.
Ulikuwa unanizodoa pale kila ili chance kosa goli. Dokta vipi? Huendi unakula shirikisho Simba. Simba hii au Simba mtoto? Hii ndio Simba.
Hatimaye Simba ameota juu. Ameng'aa kidogo, yani kidogo, ila ukitaka kuwadhoofisha, ukitaka kujua, subiri, ukitaka kujua, chukua zile saba zetu. Toa na tatu.
Kwa
Chukua saba toa tatu ndio
mpira. Mpira leo ulikuwa ni mfumo wa 4 2 3 1. Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnene aliweza kuamini vijana tena kwa mara nyingine.
anakimbia.
Edwin Chazi Barua akianza kwenye pesi ya kulia, Ladack Chasambi hii Maradona Pele akicheza kwenye eneo la kushoto, mwenye nguzo kazi Kikizi la Patrick Mbwembe akanunua kwenye eneo la mbili, lakini kati pale kwenye popo kabisa, sehemu ambayo imemsumbua Faisal pamoja na James Kamiko kuto kufunguka kabisa kwenye eneo katikati, wamewekwa Fabrice Fabulous Luamba Ngoma akipea na kiungo punda Mzamiru Yassin, alafu juu amemaliza playmaker Twiga mpaka pale hifadhi ya wanyama Mikumi Morogoro, Sadio Kanouté ambaye kimsingi alikuwa bora sana na akafunga goli bora tamu ambalo mshikaji wangu huyu atajia poa. Goli hilo ukienda nao benki, ukienda nao kwa mtu unapewa mke bure, ukienda nao benki kukopa mahali ambao wewe unataka kuchumbia mke wako unapewa mahali bure.
Hilo goli tumieni kama pesa za kusajili sasa.
Goli la Sadio Kanouté, bonge moja goli.
Msije kula kila mechi moja moja ndo mnapata furaha. Sio kila mechi furaha. Sasa nyinyi mechi moja moja hiyo ina za uzuri zinakuwa zinogi.
Umeona? Ndugu yangu ameenjoy mpira sana pale juu, nilikuwa nasikia anaimba mashairi kuhusiana na Mgunda.
Mimi huwezi amini. Nimekuja kuja kumwangalia Feitoto asishinde na nimetimiza ahadi yangu. Basi.
Subhanallah.
Niwaambie nililokuja Feitoto asishinde basi.
Subhanallah. Ndugu yangu, uongo umejifunza lini?
Nani?
Uongo umejifunza lini?
Uongo gani? Mimi nimekuja kuhakikisha Feitoto asishinde na hajashinda kweli, nimefurahi.
Wewe ndio ulikuwa msaidia amepata penalti.
Na ndio maana penalti inapigwa nikakufuata Dr. Mohamed tukapiga hivi. Unakumbuka? Pap, Ayubu anacheza ile penalti.
Nakumbuka ulikuwa unasema mimi nimekuja kumshangilia Faisal afunge ili mnyewe msicheze kimataifa. Tuwe shirikisho.
Karibisha sana mpe shairi hapo.
Mimi mashauri hatari. Leta shauri yako. Leta shauri.
Nani? Unakuwa unafanya madhambi makubwa Simba ukiwaimbia shairi. Hawana hadhi ya kuwaimbia shairi Simba. Unaipa ipi unaipa?
Amelipa.
Hivi wewe niambie uanze. Mgunda. Yaani unaangalia tu Mgunda wewe kina chake unakipata vipi? Mgunda, kibugunda, kishushunda, yani haiji vina na mizani. Kwa hiyo unaona.
Ingekuwa Simba haina ladha, asingesafiri kilomita 500 mara anakaa nje ya nchi. Anakaa nje ya nchi, nje ya mji hapa. Anakaa maporini kilomita 500 kuifuata Simba Temeke hapa Lupaso. Lakini pia isitoshe amekaa VIP huyu, kalipa shilingi 20,000. Kama Simba ni mbovu, haina mpira wa kuvutia, hizo pesa na gharama na muda wake kautumia mpaka saa hizi mpira umeisha, yupo uwanjani.
Mimi nauliza kwani leo alikuwa anacheza Simba peke yake? Si Azam na game alikuwa nyumbani nani? Azam. Kwa hiyo mimi nimekuja kuwacheki wa uzalambalamba na leo alikuwa anacheza uzalambalamba na Simba. Kwa maana Simba unamlisha lambalamba na anailamba. Kwa hiyo leo wametoka kupapatuana papatuana. Wewe mimi na maswali Dr. Mohamed, ukinijibu nitaikubali Simba hii hapa hii. Yaani ndio Simba ni bora kuliko chochote.
Uliza maswali yako.
Ubingwa mpaka sasa hivi wewe unampa nani?
Ubingwa nampa Simba Sports Club. Bakia michezo mitano na nyemba michezo mitano. Chochote kinaweza katokea kwa sababu mpaka dakika hii unatuzidi alama michezo mitatu.
Chochote kipi sasa niambie? Iko chochote.
Ubingwa bado. Kwani umeshapewa kombe?
Kivipi wewe? Mimi napewa tayari.
Umepewa nani bado?
Mimi tayari. Unataka ni Dr. Mohamed nimekuacha mbali kunifikia kule bado hata upande kwa ngazi.
Alama tisa michezo mingapi?
Kwa nini Ahmed Ally anahojiwa anasema sisi tunagombania kwenye nafasi ya pili?
Ni Ahmed Ally, sio Dr. Mohamed Hamis.
Kwa hiyo unampinga msemaji wako.
Ndio ubingwa Simba tunao. Ubingwa. Aso doctor. Ubingwa bado upo. Huyu
Kwa hiyo unategemea Mtibwa aje kutufunga sisi?
ndio kwa hawezi.
Kwa Mtibwa.
Mbona JKT mkata draw?
Tumecheza JKT tunacheza kwenye mashamba ya nini? Ya mpunga.
Mbona Azam kafunga Azam alipiga mbili sikio machoka kwa mekundu kama pitoni hapa.
Nani? Azam katufunga na sisi tulimfunga. Nani?
Wewe hapa.
Mbili nani sasa hivi kileleni?
Sasa Yaani ubingwa si bado?
Bingwa bado wapi? Mimi nishabeba kombe.
Kaka Mgunda huyo. Huyo Mgunda hatari, kocha la mpira.
Ndugu yangu umesikia?
Huyo Mgunda hatari, kocha la mpira. Leo nyie yote mmeona nyoyo zimesuzika. Huyu Mgunda pepewe na salamu lake lijengwe. Huyu Mgunda hatari, atakuja kutua kisukari. Huyu Mgunda hatari.
Subiri, anasema Mgunda.
Dokta,
Subiri kwanza dokta nisikilize, dokta nisikilize. Anasema Mgunda ana hatari sana, anamsifia. Kumbe hatari ipo kwa suruali akivaa santi.
Huyu kiufupi ameloa. Na leo alikuwa amekuja akitegemea mimi nitafungwa, sababu mimi kuna mechi yao ya Azam na Simba nilikuwepo, nikawazodoa sana. Bahati nzuri Mungu akasaidia wakala goli mbili. Kwa hiyo alikuja kulipa kisasi. Bahati nzuri tumekuwa leo bora. Good approach ya Mwalimu Mgunda, good selection ya kikosi cha Mwalimu Mgunda, kuamini vijana, kuinject material na vijana wamekubali kutumika. Yale material wameyatoa leo, umeona wao yes. Maelekezo ya Mgunda kuanzia kwenye uwanja pale Mo Simba Arena, kwenye dressing room yamelipa, na leo umeona umetupa burudani nzuri sana. Yaani watu wakuja sasa Simba anafungwa. Nikasema subhanallah. Leo tutoke kweli Simba leo kimataifa kafu. Kwanza niko pale uwanjani, Dr. Patrick Motsepe rais wa kafu akanipigia simu. Dr. Mo, leo mnatoka kweli? Nikamwambia mheshimiwa, mimi natoka. Usijali, hii Simba ikiwa nataka la kwake haishindwi. Na yes, kocha Juma Ramadhani Mgunda ajengewe sanamu pale Kariakoo katikati pale kwenye mataa na aishi milele. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu sana kocha Juma Ramadhani Mgunda. Ametuheshimisha tangu akabidhiwe timu baada ya kuondoka mwalimu kocha Benchika. Umeona kikosi kimerejea kwenye ubora, saikolojia ya wachezaji imerudi, kujituma kwa wachezaji kumerudi, na ile spirit ya kila mchezaji moja moja kuwa na hamu ya kucheza ndani ya kikosi cha Simba umeona inarejea. Kocha Juma Ramadhani Mgunda, Juma Ramadhani Mgunda, what a coach. What a coach. Wewe Trageni mwenyekiti wa bodi, mpe timu Mgunda, twende mbele.
Unathibitisha kwamba Simba hii ili iwe bora haihitaji makocha makubwa kama akina Benchi.
Kabisa kabisa, kwa sababu unaweza kuwa profesa chuo kikuu kama Janabi, lakini mwanafunzi wa form 4 kamfundisha na akafeli pepa la form 4 la taifa. Lakini ukiwa na mwalimu ambaye degree yake ya walimu akakufundisha vizuri na ukafaulu mtihani wa form 6 ambao kesho kutwa vijana wetu wafahamu mtihani hapa. Sio unaelewa vizuri? Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuwa na CV kubwa ukashindwa kudeliver au kuinject material kwa wanafunzi ambao wategemea wale chakula kutoka kwako, chakula cha ubongo pamoja na mwili. Maana yake kuwa na CV kubwa haimaanishi ndio kupata mafanikio. Leo Juma Ramadhani Mgunda ameprove hilo mbele ya Benchika kwamba umeniachia timu hii hii ambayo unaona ilikuwa mchekea ipate matokeo, lakini timu hii hii silaha hizi hizi za Kipinza Patrick Mwenda, Duchu Kameta, wache goli. Goli amelifunga lile goli unaweza kwenda kuombea mahali kwa mkwe na ukapata mke bure kwa lile goli. Moja moja goli. Waziache, kocha ni Mgunda. Unajua unaweza kuwa na dhahabu ndani kwako lakini hujui kama ni dhahabu. Unaweza yaani una dhahabu nyumbani kwako lakini hujui kama ni dhahabu.